Wakati amelazwa pale hospitalini JKCI, tuliwahi kufika na kufanya naye maombi na alikuwa tayari, tukasema naye, tukasali naye sala ya toba na rehema na kujikabidhi. Kwa hiyo sikujua kilichokuja kufuata, lakini GARDNER yuko mahali salama. GARDNER ni almaarufu walikuwa wakimuita Captain. Ni mtoto wa mzee Gabriel Habash pamoja na marehemu mama yetu Clementina Habash, na yeye GARDNER alizaliwa tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 73. GARDNER alikuwa mtoto wa pili katika familia ya watoto watano, na sasa tumebaki wanne na ndugu zangu wako pale, lakini mama pia alishapumzika. GARDNER alipata sakramenti zote za Kikristo kwa utaratibu wa Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, ikiwemo ubatizo, kipaimara pamoja na ndoa. Na alibarikiwa kupata mtoto mmoja anaitwa Karin na mjukuu mmoja anaitwa Caleb. Mpendwa wetu GARDNER kwa upendo mkubwa sana. GARDNER kama ambavyo wako watu wengine alipata taaluma zake, lakini kitaaluma yeye alikuwa ni mhasibu. Ila kutokana na kipaji chake katika tasnia ya habari na utangazaji, aliendeleza ndoto yake hiyo na kuwa mtangazaji wa redio, na amekuwa mtangazaji kwa takriban miaka 25 katika vituo vya redio mbalimbali ikiwemo Times FM, EFM, Clouds Media Group. Pamoja na haya, amekuwa chachu kwenye mabadiliko katika jamii kwa kufanya kazi na mashirika ya kimataifa ikiwemo kushiriki shughuli mbalimbali na kutoa hamasa kuhusiana na masuala ya ukimwi, afya ya uzazi pamoja na malaria kupitia platforms za Naweza, Sitetereki. Hizi platforms zinafadhiliwa na watu wa Marekani, USAID. Uaminifu, upendo, umahiri na kujituma kwake katika kazi kulimfanya GARDNER ajulikane sana na apendwe pia na watu na kuwa na marafiki wengi sana kama ambavyo tunashuhudia. Umahiri wake katika tasnia ya habari na uzoefu wake wa muda mrefu kazini ulimfanya mpendwa wetu GARDNER kuwa mwalimu mzuri sana kwa vijana wengi, mbali na kushiriki katika kampeni mbali za kitaifa ikiwemo ya kuhamasisha utalii wa ndani. Sauti yake maridhawa iliyojaa mamlaka ilivutia watu wengi na hivyo kupelekea kupenda kusikiliza vipindi vyake katika vituo vya habari vyote alivyowahi kuvifanyia kazi. Naomba ninukuu wachache ambao walitoa pongezi zao na pole zao kuhusiana na GARDNER na wasifu wake pia. Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma yeye alisema GARDNER alikuwa kaka na rafiki wa wengi na mmoja wa watangazaji mzuri mno kuwahi kuifanya. Mheshimiwa Jokate Mwegelo alisema pole kwa familia nzima ya Clouds FM kwa kuondokewa na mtu huyu mahiri kwenye tasnia ya habari na utangazaji, na pole sana kwa Watanzania wote kwa kuondokewa na kipenzi chetu. Bosi wake Kusaga alisema ni kwa huzuni kubwa tumempoteza mmoja wa rafiki yetu aliyeheshimika na mtangazaji mwenye kipaji cha kipekee sana ambaye amekuwa sehemu ya nguzo muhimu katika familia ya Clouds kwa miaka mingi. Vilipendwa sana na watoto wa Kusaga, na pia alikuwa rafiki mkubwa sana kwake pamoja na mke wake, na kamwe GARDNER hakuweza kumuita Kusaga kama boss. Walikuwa ni ndugu tangu mwanzo, na mara nyingi alimwambia mambo mengi kwa njia ya utani na ucheshi, na pia walifurahi na kucheka sana. Lakini Majizo wa EFM yeye alisema tunatambua na kutathmini mchango wake kwenye tasnia hii ya habari na utangazaji. Kwenye miaka 10 ya EFM kuna mchango wake mkubwa sana wakati ule akiendesha kipindi kilichoitwa Ubaoni. Sisi kama familia kipekee tunamshukuru sana Mungu kwa kuishi na GARDNER na kuwa na GARDNER mpaka kipindi hiki alipochukuliwa na Mungu mwenyewe. Jamii kwa ujumla imefaidika na maisha yake kwa kiasi kikubwa sana. Pamoja na utumishi kwa jamii ya Watanzania uliokuwa ndani ya mpendwa wetu GARDNER, katika ngazi ya familia alikuwa ni mwingi wa huruma, hususan kwa wanawake, ambapo alipenda wasionewe ila wajaliwe sana. Pia alisisitiza kwenye kufanya kazi kwa bidii bila kutoa visingizio vya aina yoyote ili mtu aweze kufikia malengo aliyojiwekea. Alikuwa ni mwenyeji kwa ndugu waliokuwa wanakuja kutafuta maisha mjini, na aliwaunganisha na watu ambao wangeweza kuwasaidia, ila pia alishughulika na shida na mahitaji yao kama vile ni ya kwake binafsi. Kwa kweli sisi kama ndugu zake tulifaidi sana msaada mbalimbali aliyokuwa akitupatia, na pale ambapo tulikuwa tumekwama kabisa, wakati mwingine tulikuwa tunamwendea. Kuna muda alikuwa anaweza hata akakupatia mkopo, lakini ukiahidi kwamba utarejesha, ila anapoona bidii zako katika kutafuta, wakati mwingine alikuwa akifuta ile mikopo. Dunia inaweza kumtambua vinginevyo GARDNER, ila sisi kama ndugu zake tunatambua kama msaada mkubwa au destiny helper, na ni mtu ambaye alikuwa akijituma sana. Tunayo mengi ya kusema kuhusu mpendwa wetu GARDNER, ila itoshe kusema jina la Bwana wetu Yesu Kristu lisifiwe sana kwa maisha ya GARDNER.
Kwa kutoa shukrani kwanza kwa viongozi waliotuongozea ibada hii ya leo na waendelee kutuongoza, mbarikiwe sana. Pia naomba ni shukuru sana familia ya Clouds FM. Kwa kweli tangia tulipopata huu msiba walitukimbilia kwa haraka na walikuwa nasi bega kwa bega. Kwa kweli kuna vijana tulikuwa tunafanya nao kazi ambao naweza nikawataja kwa uchache, na Muli B ile siku ya kwanza alipofariki tu ndio alikuwa kwanza Clouds kufika pale. Kuna Sheba, kuna Kitoi, kuna Seba, Fauzia. Hao ndio waliweza kufanya nao kazi kwa karibu sana, walikuwa ushirikiano wote mpaka sasa hivi. Nawashukuru sana. Lakini pia nishukuru hospitali ambayo alikuwa anatibiwa, Jakaya Kikwete Cardiac Institute. Kwa kweli tunawapa shukrani za pekee kwa sababu GARDNER alipoanza kuugua, kweli kabla hajaanza kwenda hospitali, kuna sehemu yetu tunakaa pale Dar es Salaam. Hiyo siku tumekaa jioni, akawa amekuja, lakini tulikuwa tumekaa na Hamis Kindoroko. Wafika pale tukakaa, tumekula tukamaliza. GARDNER alikunywa maji, baadaye aliondoka. Aliondoka, lakini Hamisi akaniuliza, Sianga, mbona kama GARDNER naona kama anaumwa, naona kama afya yake sio nzuri. Nikamwambia sio nzuri, lakini anahudhuria kliniki. Akaniambia hapana, lakini lazima tufuatilie kliniki yake anahudhuria ni aina gani. Basi akampigia Dr. Kisenge. Dr. Kisenge nakumbuka alikuwa Dodoma. Akamwambia nipo Dodoma lakini narudi siku ya Jumatano, Alhamisi mlete. Ile siku ya Alhamisi tukapanga tumpeleke na Hamisi. Kwa bahati mbaya mimi nikasafiri. Alhamisi akapata na kazi zingine hatukuweza kumpeleka. Siku ya Ijumaa nikampigia Hamisi, kwanza nilimpigia GARDNER. Nikamuuliza kwamba anaendeleaje. Ndio alivyozungumza hakuwa kwenye afya nzuri, anazungumza dhaifu. Basi nikampigia Hamisi nikamuuliza, vijana waliweza kuongea na GARDNER? Akaniambia hapana, lakini leo Ijumaa ngoja nipigie Kisenge nimpeleke sasa hivi. Basi aliwasiliana na Dr. Kisenge na alimfuata nyumbani yeye mwenyewe. Akamchukua na akampeleka mpaka hospitali. Alipompeleka hospitali, alipoangalia afya yake akaonekana hapana, hawezi kurudishwa tena nyumbani, ibidi alazwe. Kwa hiyo alilazwa pale kuendelea matibabu, na Hamisi alihakikisha anafuatilia matibabu yake kila baada ya sekunde, na tulikuwa tunapigiana simu na muda wote anakwenda hospitali, anabeba familia yake yote, wanakwenda wanakaa pale, wanakula na familia. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaimarisha afya ya GARDNER, lakini ndio hivyo yaliyotokea. Pia nimshukuru sana sana daktari alikuwa anamhudumia mpaka pumzi ya mwisho, Dr. Smita pale Jakaya. Kwa kweli mpaka moto unampata, ndio alinipigia kwanza simu, baadaye ndo nikapiga tena na Hamisi. Kwa hiyo Mungu aendelee kumsaidia na aendelee kuongoza kwenye hiyo karama yake. Pia nimshukuru mbunge wetu na ni kaka yetu, kwa sababu siku ya msiba ilipotokea katika familia ndio kwanza kunipigia simu wakati na shapata taarifa tayari nakimbia hospitali. Akaniambia baba kule Tanga anaendeleaje? Nikamwambia kwa kweli sidhani kama ana taarifa. Akaniambia tena nimezungumza naye naonekana hana taarifa, lakini nitalifanyia kazi. Wakati nakwenda alikuwa ameshapangiwa kazi nyingine na bosi wake na Mheshimiwa Rais kwenda kwenye shughuli za kazi, kwa hiyo hakuweza kuja immediate pale nyumbani. Lakini niambia na niko Rombo, nitakwenda nyumbani kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa, then nitasafiri. Na alifanya hivyo, na nyumbani tukawasiliana, mambo yakaenda. Kwa kweli namshukuru sana. Pia niwashukuru grupu yetu ya RG Brothers. Tangia msiba ulipotokea na hata kabla, Wakati akiwa hospitalini walikuwa wanakwenda pale, wanazungumza naye, wanapiga simu na mimi wananipigia, wananiuliza Sianga anaendelea, na ya Gardner anaendeleaje? Naambia anaendelea vizuri, anaendelea na matibabu. Basi pia tunashukuru sana mpaka sasa wapo na mpaka msiba umepata na mpaka sasa wako hapa bega na bega kwa sisi. RG nawashukuru sana. Pia niwashukuru waombolezaji wote kwa kushirikiana nasi tangia msiba huu ulipoanza mpaka sasa tunapoenda kumpumzisha mpendwa wetu siku ya leo hapa kijijini kwetu Rombo. Tunaomba muendelee kusimama nasi mpaka tutakapomaliza. Pia nimshukuru sana sana mkurugenzi mkuu wa shirika la ndege la ATCL. Msiba ulipotokea akaniuliza vipi, mmejiandaje? Nikamwambia kwa kweli ndio tunaendelea na taratibu. Basi akaniambia nipe direction ya kwenda nyumbani. Alikwenda nyumbani pale, baada ya muda nikapigiwa simu kwamba sio tulikuwa tusafiri kwa barabara. Akasema hapana, mimi natoa usafiri wa kusafirisha ndege kwa gharama za shirika moja kwa moja mpaka nyumbani. Hilo tunakushukuru sana Mheshimiwa Engineer Matindi. Pia niwashukuru mama ongea na mwanao Steve Nyerere. Alitusaidia tiketi za kusafiri kutoka tuliosindikiza mwili kwenye ndege. Lakini aligharimia tiketi zile mpaka tukafika hapa nyumbani. Nakushukuru sana Steve. Na mwisho kabisa, lakini sio kwa umuhimu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kusimama nasi katika kipindi hiki kigumu cha huu msiba. Kwa mimi binafsi naomba ni Gardner ni mtu ambaye kwa kweli ameniumiza sana. Ni mtu ambaye hakuwa amesimama na mimi kuanzia nilipoingia Dar es Salaam. Sasa kwa kama visa vitatu hivyo, wakati nimeingia Dar es Salaam tulikutana pale nyumbani lounge. Alikuwa hatufahamiani vizuri, tulikuwa tunakutana tu kwenye familia lakini hatujazoeana. Nilipoenda kumsalimia pale akaniambia, nakumbuka. Tukazungumza. Baadaye akachukua tukabadilishana namba. Kwa bahati nzuri nilikuwa na namba yake. Kwa tupata msiba mwingine hapa nyumbani wa Mzee Matias, baba yake Gardner alinipa namba ya Gardner, akaniambia hebu mpigie. Nilipoingiza ile namba ya Gardner ikatokea jina lake. Akasema, kumbe una namba yangu. Then wa mawasiliano pale alipoanzia pale. Tukawa marafiki, tunapigiana simu, sehemu kwenye chakula na niita twende Sianga, twende hapa. Mshahara wangu ulikuwa mdogo sana, nilikuwa sina. Sasa siku moja tukawa tumekwenda, kumbuka kwa siku ya Ijumaa sisahau. Tumekwenda Mlimani City pale kula. Tumekula Ijumaa nilikuwa nimepata mshahara, nikalipa kodi ya nyumba. Nilipokula pale. Sehemu nzuri, tumekaa tunakula. Lakini baadaye nikapata ujumbe kwa mama mtoto wangu, mtoto amerudishwa ada. Kwa kweli mazingira niliyokaa pale alafu mtoto amerudishwa ada ni fedheha kweli. Iliniumiza sana na ilinisumbua. Lakini akaniuliza, vipi mbona umebadilika ghafla? Nikamwambia na Eric, mtoto Eric, nikamwambia Eric amerudishwa ada. Kodi ya nyumba na leo sina hela. Akaniambia kwani hiyo ada ni shilingi ngapi? Nikamwambia ada ni milioni 3 inadaiwa. Akaniambia kwa sababu benki hawajafunga na tuko hapa sasa hivi mchana huu. Twende tulipe, alafu ukipata mshahara hela, pata hela nirudishia. Nikamwambia sawa. Tukaenda benki kweli tukalipa ile milioni 3. Akaniambia njoo nyumbani hapa. Fika nyumbani akaniambia, akanipa 100,000. Akaniambia najua sasa hivi Shanga ndo umeanza kazi una hela. Ile milioni 3 ndio imekusaidia kwenye kulipa school fees ya mtoto kama mchango wangu. Hiyo kwa kweli imenishika sana. Pia Gardner amekuwa mtu ambaye ni all access kwa marafiki. Kila mahali nikienda ananiambia twende. Sehemu nyingine kama ninakwama kwenda, namwambia Gardner kuna sehemu nimeshindwa kwenda hii. Unanisaidiaje? Akaniambia twende, kwa sababu maarufu yake akifika pale Gardner tayari nimepata access nimekwenda. Lakini ameniatia, yeye ndo alinifanya kujiunga na group la RG na mpaka sasa hivi amekuwa kama ni familia yangu ya pili. Kwa hiyo ni mtu ambaye ametishika sana. Kwa hiyo kwa kweli kitu ambaye ameniuma sana. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Tunashukuru kwa historia fupi ya marehemu, na ninachoweza kusema Kila mmoja wetu unapoishi, tambua kwamba unaishi kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.